Amina Hamisi Mpendu.
Ilikuwaje hapa kwako?
Yaani hapa tulikuwepo tumekaa, lakini hatimaye baadaye kukaanza mawingu. Baada ya mawingu tukaona manyunyu yakaanza na upepo ukaanza, ila ule upepo ulikuwa ni mdogo. Hatimaye baadaye manyunyu yalivyodondoka, familia ile mama na watoto waliingia ndani. Mimi nilikuwa napika pale jikoni, kwa hiyo ikabidi nikawa napika. Sasa wakati napika na mvua ikaanza kudondoka. Ilipodondoka ile mvua, mara nakasikia upepo mkali unatokea huku kusini, unaona. Kwa hiyo ikabidi upepo mkali wakati unakuja, mimi nikamwambia jamani, msitoke huko, kuna upepo mkali unakuja. Ikabidi mimi nikaendelea kupika. Baada ya kupika naona upepo umezidi, huyu mtoto akawa kalala chumba cha kule, mama na familia nyingine ile wakawa wamelala wamekaa kwenye chumba hiki huku. Kwa hiyo upepo ukawa mkali, mimi nikang'ang'ania ile nguzo pale, wenzangu ndo akabaki huku ndani. Hatimaye ilivyokuja ile upepo ndo ukawa umekamata hiyo bati ikawa imeangusha huko. Baada ya kuanguka, inabidi watu walikuwepo ndani huko, wengine wameumia migongo, wengine kaumia kichwani. Mama walipelekwa hospitali pale wakatibiwa tibiwa, sasa hivi bado anaendelea na sindano, lakini bado anauma.
Hali zao zinaendeleaje sasa?
Ila huyu mtoto alikuwa amelala chumba cha huko. Kwa hiyo pale nilipomlaza matofali yalidondokea hapo, mtoto alikuwa hayakumfikia yale.
Naitwa Eliud Charles Wilson, ni mchungaji wa kanisa la Pentecoste Assemblies of God Mvuha. Tumepatwa na maafa ya upepo na hali inayoonekana katika kichwa changu hapa ni upepo uliotokea mnamo Jumatatu na kusababisha maafa mengi kwa maeneo mengi ya Mvuha hapa, na nilipata ajali kutokana na upepo huo, nyumba iliezuka na paa likashuka likawa limenipiga hapa kichwani, lakini namshukuru Mungu bado ninaishi. Na pia ninamshukuru mbunge wetu aliyenitembelea siku ya leo kuja kunijulia hali na kunipa msaada kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya matibabu. Nashukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa Morogoro, Mungu akubariki sana.
Majina yangu ni Simon Machupa, mimi ni mkuu wa shule ya sekondari Mvuha. Shule yetu ambayo ina vijana 1026, kutokana na hali ya hewa imepatwa na changamoto ya kuezuliwa nyumba ya mkuu wa shule pamoja na jengo lenye vyumba vya madarasa, jengo lenye vyumba vya madarasa matatu yamezuliwa na upepo. Wanafunzi kidogo wameathiriwa, vifaa vyao, daftari zimeharibika, lakini hata hivyo tumeweza kuwatuliza na wapo wanaendelea na maandalizi yao ya masomo.
Kwa mujibu wa taarifa tulizonazo mpaka sasa, kule kwenye shule ya sekondari tuna nyumba ya mwalimu mkuu ambayo imezuliwa pamoja na madarasa matatu ambayo kwa kweli yanahitaji restoration ya haraka. Tumekuja hapa halikadhalika tumeona nyumba ya mwalimu mkuu pamoja na nyumba ya mwalimu nazo zimezuliwa, zinahitaji restoration. Bahati nzuri hapa Mvuha madarasa yako imara, lakini makazi ya walimu ndio yamesambaratika. Na kwa upande wa wananchi kama nilivyosema, takriban kaya 180 makazi yao yameathirika vibaya na hekari 33 za mashamba ya ndizi nazo zimekuwa zimesambaratika. Kwa hiyo kwa kweli tunahitaji msaada wa haraka kwa ajili ya kuwarudishia wananchi wetu tabasamu. Na walimu wetu kwa sasa hawana mahali pa kukaa, wanatangatanga. Hali ikiwa hiyo, hata ufundishaji nao hautakuwa mzuri, na kwa maana hiyo vile vile uelewa wa wanafunzi nao hautakuwepo, na performance in general itakuwa imeshuka, na tutakuwa tunaendelea kuwa wa mwisho katika sekta ya elimu. Kwa hiyo tunaomba sana huruma yao, watuangalie katika ujenzi wa hizi nyumba za walimu, kuwarudisha walimu katika makazi, kuwarudishia amani katika mioyo yao, watufundishie vijana wetu. Asanteni sana.